Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mpendwa, Mungu amekuokoa, na baada ya kukuokoa, yale ambayo unayoyasema yanatakiwa yalandane, yaendane na maneno yako unayoyasema. Bwana Yesu asifiwe. Tabia yako, mwenendo wako, tabia yako na mwenendo wako unatakiwa ulandane na matendo au maneno unayoyasema, yaendane pamoja. Lakini kama hayataendana pamoja, lile kemeo ambalo Yesu alilitumia kuwakemea Mafarisayo analitumia hata wakati wa leo. Anakemea kwa hali zote, anatukemea, anamkemea mshirika mmoja mmoja ambaye moyo wake uko mbali na Mungu. Anasema kwa mdomo tu, lakini maisha yake hayako hivyo kama anavyokiri kwa kinywa chake. Maisha yako yanatakiwa yaende sawa na ukiri wako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapokuangalia wewe, umekuwa sababu tosha ya kuwa mhubiri. Unaposema tu mimi nimeokoka, nimemwamini Yesu katika maisha yangu, Yesu yupo tayari, umekuwa kielelezo cha wale watu. Kwa hiyo wale watu wanataka waone badiliko kutoka ndani ya moyo. Kumbuka, tunatakiwa tuende sambamba na mambo yote ambayo tunatakiwa kuyafanya. Toa sadaka zako, toa zaka zako, uwe mwaminifu mbele za Mungu. Kama ukikosa uaminifu, pamoja na kutoa sadaka nyingi, hiyo sadaka haitakuwezesha kufika mbinguni. Lakini uaminifu ukiwepo ndani ya moyo wako na ukawa mtoaji mzuri mbele za Mungu, hata hiyo sadaka yako unayoitoa utaikuta juu mbinguni. Maana mahali moyo wako utakapokuwepo ndipo na mali yako itakapokuwa. Yeye ni Mungu anayetazama moyo, haangalii sura ya mwanadamu. Ana moyo ukiwa safi na nje kutakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Moyo wako, moyo wangu utakapokuwa safi na nje kutakuwa na usafi. Uponyaji unaanzia ndani, unatokea nje. Unataka kumuona Mungu? Moyo wako lazima uwe safi. Ninataka nimuone Mungu aliyeniita, lazima moyo wangu uwe safi. Kuhubiri, kama nitahubiri tu lakini siyafanyi yale ambayo ninayotakiwa Mungu anayotaka niyafanye, yaani moyo wangu ukawa mbali na Mungu, hakutanifanya mimi nizione mbingu au nimuone Mungu. Ni pale moyo wangu utakapokuwa safi, moyo wangu umetakaswa kwa damu ya Yesu, nimeoshwa, nimekuwa safi. Ninaposimama mikono yangu inakuwa safi, imetakaswa kwa damu ya Yesu. Basi hapo mimi ni mwana wa Mungu, wala si Farisayo. Kama utakuwa Farisayo, naweza kusababisha au tukawa wanafiki, naweza kusababisha hali ya utupu ndani ya kanisa la Kristo. Kwa sababu, kwa nini tunasababisha hali ya utupu? Kwanza wewe mwenyewe unasema, lakini mbinguni uingii. Mimi ninazungumza, lakini mbinguni sifanye nini? Siingii. Alafu pia jambo la hatari, unasimama pale unawazuia watu wengine wanaotaka kuingia. Unawazuia. Ndivyo walivyofanya hawa Mafarisayo. Walikuwa wale watu waliokuwa wanataka kuingia wanawazuia. Wanawazuiaje? Maisha yao, mwenendo wao, tabia zao ndizo ambazo zilikuwa zinawazuia. Watu wanapokuja wanataka wakimbilie kwa Yesu, anasema ngoja twende kanisani, kuna usalama, kuna amani, tukamwone Yesu atuokoe, atusamehe dhambi. Nakuta mtu anayesema Yesu anaokoa, kule nje ni mzinzi, kule nje sio mwaminifu. Hayo matendo ndio ambayo yanamsababisha mtu asiingie, unamzuia asiingie kwenye ufalme wa Mungu. Anasema ninapendezwa na watakatifu walioko duniani na watu majitu yenye imani wanayotembea kwa imani. Mungu anafurahishwa. Lakini hawa wapendwa wao walizama kwenye kutoa zaka tu, lakini mambo ya adili wakaacha. Kumbuka, tunatakiwa tuende sambamba na mambo yote ambayo tunatakiwa kuyafanya.
Asante kwa kutazama MMGTV. Subscribe, bonyeza like kisha alama ya kengele.